Nikipata cramps najikaza tu, nikaanza kutoenda choo, kutosusu kawaida na kutapika. Nikaeleza mum, akaona like ni mzaa. The following day the same, hakuchukua like ni kitu serious ama ni kitu, akaona nimeanza sasa, mwili imeanza kudhoofika na nini, wakanipeleka hosi hapo Meru General. Kwenda hosi ndo walianza kufanya test here and there. Kuna wengine walikuwa wanasema that niko na pregnant huko hosi. Wamefanya several tests za pregnancy, wanakuta hakuna. Kupigwa ultrasound, hawarelease the result kutuambia nini haswa. But one of the doctors aliweza kuita mama akamweleza that nimekuwa nikipitia changamoto ya ugonjwa kwa miaka mingi kutoka 2020 up to date, but I hope for the best. Nililia sana nikiita Bidandela na alikuja akasikia kilio changu, and for now we are, Madam Senator Tabitha aliandika barua huko Kenyatta Hospital ili niweze kupata matibabu, na Kenyatta Hospital waliweza kurudisha hiyo barua and we are hoping kuenda on Monday. Nimekuwa nikipitia changamoto mingi kama shule, juu wasichana walikuwa wananibully, ilikuwa inabidi niamke mapema so that nijitayarishe niweze kuenda kwa darasa mapema. Tumbo ikiswell wanasema niko na mimba. Kuna walimu wengine hawakuwa wananielewa.
Pengine Abigael Kendi, kabla tufike huko, kwanza utueleze ni kitu gani ambacho kwanza unapitia, ni changamoto gani ya kiafya?
Changamoto wakati wa periods, siwezi kupitisha cramps. Period zitakuja like twice a month, but siwezi kupitisha. Wamefanya several tests za pregnancy, wanakuta hakuna. Kupigwa ultrasound, hawarelease the result kutuambia nini haswa. But one of the doctors aliweza kuita mama akamweleza that msichana wako ako na one kidney, unajua hivyo. Mum ni kama walikuwa wanajua nikiwa mtoto niko na that kidney, but hakuwa anachukua ni kitu, maybe alikuwa nadhani ni hiyo picha nimetoa report. Kwenda wakasema
Wakati huo ulienda na nani hospitali?
Tulikuwa na mum na daddy, but tulitangulia na mum, ndo daddy alikuja kitu jioni hapo. Wakati aliona tumekawia sana without hatureleasiwi result, akasema wacha akuje aone what's happening na ajue more. Ndo akakuja kumbreakiwa, walimbreakiwa the result wakiwa wote wawili. Nikaona mama ameanza kulia. Nikaanza like ku give up, nikashindwa what's going on.
Hiyo ndio mara ya kwanza kabisa unajua ya kwamba una tatizo la kiafya?
Yeah.
Na ulijua ya kwamba figo ndio moja?
Lakini walikuwa hawakuwa wanaelewa like ni two uterus, like ni two cervix, hawakuwa wanaelewa haswa.
Lini ulijua kwamba kando na kuwa una figo moja, pia mifuko yako ya uzazi, yani uterus, ni mbili, pamoja na cervix ni mbili, uke wako ni mara mbili? Ni lini hasa ulijua unapitia tatizo hili?
Juu waliniadmit so that waweze kuweka dawa niweze kupitisha choo. Kufanya the CT scan ndo waliweza kuona that niko na two uterus na hiyo two uterus inakaa like imefungana. Na so hawakuwa wanaelewa nini haswa na mbona iko hivyo na mbona one kidney not two. Wakaniuliza that kwani uliweza kutoa hiyo kidney? Nikawaambia hapana, bado niko nilizaliwa hivyo. Wengi hawakuwa wanachukua that ni serious, but wakati waliona hadi kuna daktari sometimes alikuwa nasikia tu anaongea vibaya. Kama one of the doctor nilimeet, aliniambia that hata mi niko na kidney moja na hiyo si shida, but hata mi nilikuwa najua that's not a problem juu watu Wana donate na nini hapo, but yangu ni vile ilikuwa na maji, so that my worried, na most of the time naambiwa nitumie ndawa isiweze kuform kidney stones. So nilikuwa na uoga sana na kusikia that my life iko at risk and it's better hata niwache, juu hawakuwa tumeanza process, sikuwa najua ita take for how long, but akina mum na daddy walikuwa wananipea encouragement, akiniambia hii tutaisukuma, wanatumia pesa zao wakijua mtoto wao atakuwa sawa kesho, kesho bado no hopes. Sasa ndo wakaturefer Kenyatta wakati waliona the situation is bad, wakati waliona ziko two uterus, two cervix, two vagina na one kidney iko na hydronephrosis, ndo wakaturefer huko Kenyatta. Kuturefer Kenyatta 2021 ndo process ya surgery ilianza, nikafanyiwa hiyo surgery.
Kabla ya kufika kwa surgery, pengine Abigael, ueleze tu labda wewe kuwa na kujulikana kwamba sasa una uterus mbili, umezaliwa na cervix mbili na una figo moja, ni athari gani ambayo umekumbana nayo katika kipindi hiki? Ni changamoto gani ambayo hii hali yako imekuletea? Umepitia changamoto gani katika kipindi hiki?
Nimepitia changamoto nyingi juu cramps nitapata, but period sitaweza kupitisha as normal person.
Haujawahi kupata periods hata siku moja?
Hakuna. Maybe wakati nilitoka CT scan ndo bleeding ilianza and maybe that hiyo ndo niliweza kuona kitu ndamdamu, nikasema maybe that my period na hiyo ndo ilikuwa ya mwanzo.
Kwa hiyo wakati unakuwa mtu mzima, ulihisi namna gani? Ni kitu gani kilikujulisha kwamba sasa, kwa sababu wewe haukupata periods kipindi hicho, ulijuaje kwamba sasa umeingia katika kipindi cha utu uzima?
Wakati cramps nilikuwa nazipata kabisa, napata if this month 10 to 15 hapo nitapata cramps 20 to 25, but hakuna period hata siwezi kuvaa pad as a normal girl child ama nini. Nilikuwa najisikia that mi si mtu normal kwa kama wanawake wengine, juu siwezi kuvalia pad, hata nijivunie kuvalia pad. Nikaanza kujitoa makosa, nikilaumu mwili yangu. Hata nimeandika kitabu, hiyo kitabu nimeongelelea that part. Juu nilikuwa nasikia sometimes like mwili yangu inatoa harufu ingine hata sikuwa naelewa.
Kipindi hicho?
Eh, kipindi hicho.
Wakati sasa haujajua kwamba una matatizo haya ya kiafya.
Na sometimes,
So hizo ndio dalili ulikuwa unaziona?
Na sometimes wakati wa cramps walikuwa wananiambia side moja inakaa like kuna limp. Maybe nijue hiyo uzito, siwezi kupitisha choo. Most of the time niko kwa ndawa, catheters here and there. Kitambo nilikuwa naekwa catheters ya kukaa like for 2 weeks natolewa. But wakati waliona ina cause infection zimekuwa mingi, wakaanza kutoa, wakanifunza kuinsert on my own. Nikaanza kuinsert on my own, so wakati wa kuenda kujisaidia na insert the catheter na drain mkojo, then natupa. That's the challenge, juu hata shule nimepitia mingi, juu shule sijawahi kaa for one term nifurahie niseme nimeenjoy life ya high school. Kwenda maybe hata parties ama funkies, never. Nimepitia changamoto.
Na shuleni bado ulikuwa unatumia kifaa hicho?
Nilikuwa natumia catheters bado. Ni kitu nilikuwa nimezoea juu bado hata saa hii huwa natumia wakati naenda kujisaidia haja ndogo. Kutoka 2021 juu waliona mranda yangu imekuwa kubwa, akasema because Urine retention. Most of the time wakipima wanapata urine retention ni mingi. Ikabidi tu wanifunze that catheter niweze kuwa na drain. Sometimes wakati niko na pain, mama anaweka yeye mwenyewe, tuna drain. Ni kitu tulizoea sisi, tumekaa like ni daktari juu ya challenge zimetufunza.
Kando na tatizo hilo ama na changamoto, kando na changamoto hii ambayo umeipitia, ni changamoto gani zingine ambazo umekumbana nazo?
Nimekumbana na changamoto mingi kama shule. Shule ilikuwa inabidi naamka mapema, najitayarisha juu wanafunzi wengine wasione huyu anatumia catheter. Walimu, nilikuwa nimepewa choo moja yangu. So most of the student walikuwa wananiuliza, mbona unatumia choo moja, kwani uko special namna aje? Hata italingana na mwalimu mwenye ako kwa zamu hiyo siku duty, anakutreat vibaya, anakwambia that wewe uko wa kwanza kufanyiwa hiyo surgery, tumefanyiwa surgery mingi. But nikamwambia umefanyiwa surgery ya watoto na mimi si shinda na uzazi, si mambo na utoto, that nimezaliwa hivyo na nimeanza mambo na surgery mapema nikiwa mtoto, na wewe ulianza ukiwa mkubwa. So huyo mwalimu hakuwa ananielewa, alikuwa ananibully like kuni harass. Sikuwa nafanya duties juu ya mgongo here and there, but kwa zamu yake ilikuwa inabidi nafanya duty na sitaki kuambia principal that napitia changamoto ili maybe hata isiniletee shinda huko nikiwa shule, juu most of the time naona principal hayuko shule, bado tutakuwa nao walimu. Ilikuwa inabidi tu navumilia, nasema maybe that one week ni sawa tu, itabidi nijikaze. Hiyo wiki ingine kuna mwalimu mwingine atakuwa na atanielewa. So
Haya maumivu ambayo umekuwa ukipitia ni wakati ambapo pengine unahitajika kuwa kwa kipindi chako cha hedhi ama ni maumivu ambayo umekuwa ukiyapitia mfululizo?
Ni cha mfululizo juu wakati nilianza tu ugonjwa mi sijawahi maybe hata kusema niko, hata sijawahi maybe kusema niko sawa for like 2 months. Ikikaa like 2 months maybe nimefanyiwa washout ya colon, choo ndo ita prolong for like 2 months. So that, lakini kichwa every time, so hata sikuwa nafurahia hiyo maisha ya kusema that niko healthy for like 2 months. Hakuna.
Kwa hiyo miongoni mwa kile ambacho unakipitia ni kwamba huwa unaumwa na kichwa katika kipindi hiki.
Kichwa imekuwa all over juu hata kufanyiwa CT scan nyingine nilifanyiwa, waligundua that niko na maji kwa side ya left, but wakasema hawawezi
Maji ya kwenye kichwa?
Wakasema hawawezi kuniinsert the hizo tubes zidrain kwa bladder juu bladder yangu bado iko na shinda na kidney ni moja itaweza kufanya hiyo kazi. So akaniambia watanipea dawa I treat like a migraine headache. Imekuwa here and there medicine. Hakuna time nitasema maybe niko like a normal person situmii dawa.
Na pengine huwa unaenda unapata haja kubwa sawasawa kama watu wengine?
Hapana. Si rahisi, maybe ni wakati nimefanyiwa washout ya colon ndo naweza hata hiyo bado. Sasa hata kama nimefanyiwa hiyo washout sitasikia haja, ni vile nitaenda tu juu nimekula niseme wacha tu niende choo nijaribu ndo itaweza kutoka. But wakati hii ya cramps kama iko, that ni kitu huwa niko sure that choo siwezi kupitisha mkojo juu ya that balloons zitakuwa ziko nzito, zilalie hizo large intestine na bladder.
Kwa hiyo kipindi uko na cramps, hauendi, hautapata haja kubwa?
Yeah.
Wala hautapata haja ndogo.
Hakuna. Ni kutumia tu mpira, dawa za kuinsert na sometimes hata dawa za kukunywa ili ilete that choo.
Abigael, katika kipindi hiki ambapo unaenda kuanza matibabu, BBC Swahili tumekuletea maua ili kukutakia kila laheri katika safari yako.
Asante mama.
Na nimearifiwa tu kwamba sasa hivi watu wako katika harakati za kukuletea maua. Kila anayetaka kukuletea maua akuletee maua kwa ajili ya kuonyesha upendo na kwamba tuko katika safari moja. Kwa hiyo na sisi kama BBC Swahili tumekuletea maua haya kukutakia kila laheri katika safari yako ya matibabu.